Wapendwa katika Kristo, Bwana ni mwema. Naomba niwakaribishe tena katika kipindi hiki ambacho kitazungumzia mlipuko wa ugonjwa wa virus ambao ni Marburg na ambao umetokea katika mkoa wa Magharibi kule Kagera na Bukoba ambao unaendelea kwa sasa. Kwa hiyo nimeona ni vyema niwaletee japo kwa kifupi tuweze kuyatambua nini maana ya Marburg na nini maana ya Ebola ambavyo ni ugonjwa au virus ambazo ni ngumu kutofautisha. Lazima tunapojifunza Marburg, lakini ni vyema tukatambua na nini maana ya Ebola. Basi tunapozungumzia ugonjwa wa Marburg pamoja na Ebola, ni ugonjwa ambao unatokana na virus kwenye grupu ambalo linaitwa Filovirus, ambao kiufupi unasababishwa kutokwa na damu, lakini kufeli kwa ogani mbalimbali katika mwili wa binadamu na kupelekea kifo. Na matibabu yake pamoja na kutambulika kwake na vipimo vinapatikana kama PCR. Basi na kumtenga mtu pamoja na kumpatia supportive. Hii ni utangulizi, na twende sasa moja kwa moja tuweze kutambua nini maana ya Marburg pamoja na Ebola. Kama nilivyokwisha kutangulia kusema kwamba hii ni virus ambao wanapatikana kwenye grupu ambayo inaitwa Filamentous filovirus, ambao moja kwa moja wao wanafanana fanana, na mara nyingi tabia zao ni kukuletea homa pamoja na kutokwa na damu. Na Ebola pamoja na Marburg hawa wanakuwa katika magrupu makuu matano. Kuna grupu la kwanza ambalo linaitwa Zaire Ebola virus kwa ajili ya Ebola, lakini grupu la pili linaitwa Sudan Ebola virus, lakini grupu la tatu linaitwa Thai Forest Ebola virus ambao mara nyingi linapatikana kule magharibi mwa Afrika hasa Ivory Coast. Lakini pia kuna Bundibugyo Ebola virus, lakini kuna Reston Ebola virus ambao hii inapatikana Asia huko na mara nyingi huwa haiasili sana upande wa binadamu. Na mara nyingi Ebola huwa inatokea katika sehemu za misitu na kutokana na jamii ambazo zinajihusisha na kuhusika au kula nyama ambazo zinahusu wanyama wa porini, hasa hawa monkey au tunasema nyani pamoja na kima. Kwa mara nyingi unajikuta asilimia kubwa hasa jamii za magharibi zinazokula nyama hizi zinajikuta zinapata magonjwa haya ya Ebola. Lakini baada ya kutambua nini maana ya Ebola pamoja na Marburg virus, wanatoka katika grupu gani, lakini magrupu walio nayo, na twende sasa namna gani wanaoweza kasambaa. Marburg pamoja na Ebola mwanzoni wanapokuwa wanaanza wanakuwepo kwa kima au nyani na mara nyingi wanaasili katika Afrika chini ya Sahara, wanasema sabu Sahara Afrika. Kuanzia juu kaskazini huko mara nyingi ugonjwa huu huwa asili zaidi, ila kuanzia kusini mwa jangwa la Sahara kushuka chini mara nyingi huwa inaathiri sana. Vector au msambazaji wa ugonjwa huu wanasema hajulikani, na mara nyingi inatokea tu tunajikuta tayari umeshafika kwa kima, na baadaye baada ya mtu huyu kukula nyama au kukutana na popo, kima au popo wanapokuwa wametumia nyama hii, basi mtu huyu aathirika na ugonjwa huu. Na baada ya hapo sasa kusambaa kutoka kwa mgonjwa mmoja kwenda kwa mgonjwa au kwa mtu mwingine ni kupita kwa mtu. Mtu sasa hapa ndio wanakuwa wanaambukizana mtu kwa mtu. Na hapa sasa anapokuwa wanaambukizana, maana yake ni vitu vichache ambavyo vinasababisha kuambukiza. Mfano, unapokuwa umekutana na makamasi ya mtu ambaye ana ugonjwa huu wa Ebola, kwa hiyo moja kwa moja unakuwa umepata shida hii ya Ebola. Lakini unapokuwa umekutana na damu ya mtu ambaye ana shida hii ya Ebola, moja kwa moja basi na wewe unapata Ebola au mtu anaweza akapata Ebola. Lakini kingine anaweza akawa amekutana na mate Au vimiminika vya aina yoyote ile kutoka kwenye mwili wa mtu ambaye ana Ebola. Lakini pia Ebola huwa inaambukizwa kupitia ngozi. Kwa sababu filovirus hawa ambayo tumesema ni grupu wanaotoka katika Ebola pamoja na Marburg, hawa wanasema ni higher contagious. Contagious maana yake ukigusana tu na mtu ambaye ana shida hii, hawa tayari wamesha kuingilia. Hawa ni virus ambao ni hatari sana na wanasambaa kutoka mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo wadudu hawa ni hatari sana. Basi kama nilivyokwisha kusema, namna inavyoweza kusambaa ni mbali na kugusana kwa ngozi, ni pamoja na mate, damu, matapishi, mkojo, choo, jasho pamoja na maziwa ya mtu ambaye ameathirika, lakini pia hata semen, mbegu za kiume zinaweza zikasababisha kusambaa kwa wadudu hawa Marburg pamoja na Ebola. Ni mara chache sana kukuta kusambaa kunatokea kupitia kima au tuseme wanyama hawa kama popo, ni mara chache sana, lakini mara nyingi inasambaa kwa kupita kwa mtu kwa mtu. Lakini pia mtu ambaye ameathirika tunamtambua mpaka pale ambapo dalili zake zinapokuwa zinatokea. Dalili pamoja na sign, tunasema symptoms pamoja na sign zinakuwepo mpaka pale ambapo kinga ya mwili ya mtu imeshindwa kupambana kabisa, ndio sasa dalili zinazojitokeza. Mara nyingi mtu anakuwa dalili zake hazionekani. Mtu huyu ataendelea kupambana na ugonjwa huu kwa muda mrefu kidogo, ambapo dalili zinakuwa hazionekana mpaka pale ambapo ugonjwa utaingia katika macho, kichwa, maanake kwenye ubongo pamoja na kwenye korodani. Na mara nyingi wadudu wanakimbilia katika sehemu hizi na wanazipenda, huwa wanakaa kwa muda mrefu sana. Marburg virus kusambaa kwake kupitia kwenye mbegu za kiume unaweza ukachukua mpaka wiki 7 na baadaye mtu huyu anaweza akapona. Lakini Ebola yeye anaweza akachukua muda zaidi ya asilimia 63 ya wiki 7. Maana yake anaweza kaenda zaidi ya siku zaidi ya 500 anakuwepo katika mbegu hizo za kiume. Na anaweza kwa wakati huu anasambaa kwa kasi zaidi kutokana na mtu anavyojamiiana na mtu mmoja, basi anaweza akasambaza kwa haraka sana. Na bahati mbaya sasa, kipimo kwa ajili ya kutambua ugonjwa huu PCR hakiwezi kutambua kama wadudu hawa wamejificha katika korodani au wapo. Hii ndiyo shida kubwa ambayo inaweza ikatokea. Lakini pia tukumbuke kwamba kusambaa kwa njia ya hewa kunaweza kukatokea, lakini ni kwa asilimia chache sana. Lakini wakati wa mlipuko sasa, kuenea kwa ugonjwa huu unatokea kupita kwa mtu mmoja kuelekea kwa mtu mwingine, kama nilivyosema kupitia damu, lakini pia mate na fluid au tuseme kitu chochote kile, makamasi, na kwa namna yote ya kinyesi, basi mtu huyu anaweza akaathirika au kupitia ngozi. Lakini pia tukumbuke kwamba mtu unapokuwa tunagusana, basi ugonjwa huu unakuwa unaenea. Hii ni kutokana na jarida WHO pamoja na sehemu zingine ambazo wameelezea ugonjwa huu. Basi tuone dalili za ugonjwa wa Marburg pamoja na Ebola. Dalili za Marburg pamoja na Ebola vinafanana na huwezi kuzitofautisha. Na ili tuweze kuelewana, lazima tufahamu ya kwamba ugonjwa huu unapoingia kwa mara ya kwanza katika mwili wa binadamu unachukua siku 2 hadi siku 20 kabla ya dalili zake kuanza. Wanasema ni incubation period. Kwa hiyo mtu anapata ugonjwa, anaathirika, anaanza kupata dalili kuanzia siku ya 3 mpaka ya 20. Kwa hiyo katikati hapa mtu anaweza akaishi mzima kabisa mpaka siku 20 ana ugonjwa huu, ambapo baadaye ataanza kupata homa, mwili utaanza kulegea, kichwa kinakuwa kinauma kwa sababu wanapenda kushambulia ubongo. Tumbo linaanza kuuma, lakini anakuwa anatapika pamoja na kuharisha. Anapata shida za kifua na upumuaji, ambapo ataanza kukohoa, kifua kuuma, pamoja na kwenye koromeo panavimba, anashindwa kupumua vizuri. Lakini mtu huyu kwa sababu anaathiri macho, anakuwa anapata shida ya kuona mwanga, anakuwa anaogopa mwanga, tunasema ni photophobia. Lakini ngozi ya jicho ya ndani inavimba, lakini pia macho yanavilia damu, lakini pia lymph node ambapo kwenye kwapa au mitoke tunasema nazo zenyewe zinavimba.
Kutapika pamoja na kuharisha na ndio vinafuata, na baadaye mtu huyu anaanza kupata na shida ya kutetemeka, lakini pia anakuwa anasinzia sinzia na baadaye kupooza kunafuata. Na hii inatokana na kuasili kwa neva, tunasema central nervous system, kwenye ubongo pamoja na uti wa mgongo. Kutokwa na damu kunaendelea pia katika siku zinazofuata baada ya hivyo vilivyovitaja pale juu, ambapo kutokwa na damu huu kunaweza ikawa ni sehemu yoyote ile ya uwazi. Inaweza ikawa katika mdomo, inaweza ikawa ni sehemu ya choo, inaweza kukojoa, inaweza ikawa kwenye masikio. Lakini baadaye kingine kinachoweza kutokea ni kuvilia damu kwenye chini ya ngozi, lakini pia ecchymosis nasema kwamba unakuwa kuna vilio kutoka mishipa ya damu inapasuka na damu inakuwa inavilia katika ngozi na ngozi zinaonekana zina wekundu, kitu kinasema tunaita petechiae. Na maumivu wakati sehemu ambayo ni ya choo, lakini na maumivu mwa kifua yanakuwa yanafuatana na hivyo, na mtu anakuwa anahalisha damu au anapata kinyesi chenye damu pamoja na chenye makamasi. Lakini anakuwa na vipele ambao vinakuwa vinapatikana sana kwenye sehemu ya kifua, na hii inatokea kwenye siku ya 5 baada ya dalili kuanza. Lakini anapata shida ambayo tunasema severe hypovolemic shock, au tunasema baada ya pressure kushuka kutokana na kutapika pamoja na kuharisha, basi mtu huyu anaenda moja kwa moja kupata hypovolemia. Maana yake kiasi cha maji kinapungua katika damu kutokana na kupoteza maji pamoja na kuharisha na kutapika, lakini kutokana na mishipa ya damu inapopasuka, basi huyu mtu anapoteza damu kwa wingi. Lakini tukumbuke kuna vile kuna potassium, calcium pamoja na tunasema calcium, sodium ambazo ni element muhimu sana ambazo zinatusaidia kuweza kutengeneza kinga katika mwili wetu, lakini pia inatusaidia kuweza kubalance fluid pamoja na mwili wetu, electrolyte kwenye mwili wetu zinakuwa zinatoka mtu anapokuwa anahalisha. Matokeo yake sasa anapata shida kama vile upotevu wa calcium, sodium na phosphorus pamoja na potassium. Na matokeo yake sasa kutokana na kupoteza kwa electrolyte kunapelekea hyponatremia, ndio kama nilivyosema, ambao ni sodium, kalemia, potassium pamoja na calcium ambao ni calcium. Kutokana na shida ya kupoteza vitu hivi, cardiac arrhythmia inatokea. Cardiac arrhythmia maana yake kunatokea mapigo ya moyo yanakuwa yanapiga kwa kasi sana, ambapo sio kwamba yanasukuma damu vizuri, hapana. Inakuwa yanapiga kwa kasi lakini damu inakuwa haitembei vizuri. Matokeo yake hii inaweza ikampelekea moyo kusimama na mtu akaweza akafariki. Na kwenye wiki ya pili sasa, kutokana na dalili hizi zinazojitokeza, ikifika wiki ya pili, aidha mtu huyu anaweza akawa amepona au inaweza ikawa imemuua au ikawa imemwachia ulemavu. Maule ulemavu unaweza ukajitokeza ni sehemu ambayo inaweza ikawa imeasili organ. Sehemu za organ ambazo tumezigusia ni pamoja na macho, ni pamoja na ubongo, uti wa mgongo, sehemu za kiume kwenye hasa kwa wanaume ambao tumesema kwenye korodani ambapo ndio anakuwa anaweka kambi. Lakini pia hepatitis, maana yake shida za ini zinaweza kujitokeza. Transverse myelitis, hasa kusema kwamba shida ya uti wa mgongo, ambapo uti wa mgongo unajikuta unavimba na baadaye myelin sheath ambao ndio kifungashio kinachofunga mirija yetu ya fahamu neva unakuwa unabanwa. Sasa ukishabanwa neva inafeli kuweza kutambua nini ifanye nini, na utambuzi wa kama ni umechomwa na kitu au unatakiwa ufanye nini, kuhisi kunapungua. Moja kwa moja mtu huyu anajikuta anaweza akaparalyze au anapata shida yoyote, anashindwa kutembea pamoja na kuparalyze. Lakini orchitis ambapo tunasema ni kuvimba kwa tezi, testis ambayo ni korodani zinakuwa zinavimba sana na mtu kifo kinatokea kwa asilimia 25 mpaka 90 katika wakati huu. Lakini upande wa macho kunatokea shida ya tunasema ukungu katika macho, tunasema cataract. Lakini mtoto wa jicho inaweza ikajitokeza kwa watu wazima, sehemu ya weusi inaongezeka, inakuwa ni kubwa kutokana na kinga ya mwili inavyokuwa inapambana na ule ugonjwa. Lakini pia wanasema kwamba tafiti zingine zinaonesha Ebola virus pia anakuwa Anaweza akaishi katika mazingira fulani hivi, sio yote ambayo yanaweza akasababisha Ebola. Mara nyingi ni sehemu ambazo ni sehemu za ambazo zinakuwa zina mapori, lakini anatokea kwa muda mfupi sana, ana asili halafu baadaye anaisha. Na ikitokea kwamba mtu anatokea kwa sehemu ambayo hawatumia, hawachangamikani na nyama za porini, hawali hizi kima pamoja na nyani, inajitokeza kwa muda mfupi tu na baadaye hiyo hali inaweza ikaisha. Basi tuone kitu kingine kinachoitwa namna ya kuweza kudiagnose huyu Marburg au vipimo vinaweza kumtambua mdudu wa Marburg. Vipimo ni viwili ambavyo tunasema kuna ELISA pamoja na PCR. Lakini kuna gold standard ambayo inasema ni electronic microscope. Kwa hiyo vipimo ni vitatu, tuseme ni vitatu. Cha kwanza tunaposema ELISA tunamaanisha enzyme linked immunosorbent blood assay pamoja na reverse transcriptase polymerase chain reaction ambayo ni PCR. Hivi ndio vinaweza mkatambua Marburg pamoja na Ebola. Lakini pia tukumbuke kwamba gold standard au tuseme kipimo ambacho kinaweza kikatumika moja kwa moja ni ile electronic microscope kwa ajili ya kuweza kutambua mdudu huyu. Lakini pia tunapotambua kwamba kuna mdudu, basi huduma za afya au CDC, shirika la afya kwa ajili ya nasema the Center of Disease Control pamoja na Prevention, kwa ajili ya kuzuia pamoja na kuenea kwa ugonjwa duniani, ndio inaweza ikaamua huyu mtu aweze kutibiwa au anatakiwa asafirishwe na sampo zake zinasafirishwa kwa utaratibu gani na matibabu yake yanatakiwa yatolewe kwa namna gani. Matibabu yake yanakuwa yanalenga katika makundi makuu mawili. Ya kwanza ni supportive care. Supportive ni kwamba kama alikuwa anaharisha tunampatia kama ni drip za maji kwa ajili ya kurudisha yale maji yaliyopotea. Anatokwa na damu, inabidi tumuongezee damu. Amechemka, inabidi tumpatie dawa kwa ajili ya kupunguza homa. Lakini pia ana maumivu, kumpatia dawa kwa ajili ya kuzuia maumivu. Hizo nasema ni supportive care kwa ajili ya kupunguza zile dalili au symptoms pamoja na sign. Lakini kuna antiviral therapy ambao kuna dawa kabisa ambazo ni kuna chanjo, mfano kule Kongo wao walipatiwa chanjo, lakini kunazo antibiotiki chache ambazo zimeweza kugundulika kwa ajili ya matibabu. Moja ya antibiotiki hizo kuna atolivimab, kuna mafluvimab na kuna adosivimab. Hizi ni first line kwenye management, lakini pia kuna dawa kama ansuvimab. Zote hizi ni dawa ambazo zinapatiwa na ambazo zimegundulika na kukubaliwa mpaka kufikia Disemba 2020 dawa hizi zikaanza kutumika. Na namna ya kuweza kujikinga ni namna tu ya kuepuka kuweza kusafiri katika mazingira ambayo kuna mlipuko wa ugonjwa huu. Mfano kama Kagera, Bukoba tayari kuna mlipuko wa mgonjwa huu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujiepusha kusafiri katika mazingira hayo, lakini pia kuepuka kugusana kwa kushikana mkono au kugusa kitu chochote kile ambacho ni cha maji, mfano kamasi, mate, damu ya mgonjwa yoyote ambaye anatokea katika ukanda huu. Lakini pia sio salama tu hata kama mtu ambaye hatokei katika ukanda huu kushika damu, kamasi, mkojo, kinyesi cha mtu yoyote hata kama sio mgonjwa, inakuwa ni hatari sana. Lakini mtu anapokuwa amepata dalili kama hizo nilizozisema, ni vizuri zaidi akafahamisha uongozi, idara kama ni ya afya au ni sehemu yoyote, kituo cha afya kilicho karibu na wewe, ili kuweza kupata taarifa na kuweza kupata hivi vipimo vitatu PCR pamoja na electronic microscope ambao ndio vinaweza vikatambua. Gold standard tukumbuke kwamba ni electronic microscope ndio inaweza ikatumika vizuri zaidi, na vipimo hivi vinapatikana kwenye hospitali kubwa. Basi naomba nikushukuru sana kwa muda wako na kwa kusikiliza makala hii. Imetolewa na Dr. Yondi Sahani Matias ambaye ni mkurugenzi wa afya wa jimbo la Mara kwa hisani kubwa kabisa ya vituo vyetu vya afya pamoja na zahanati zetu Nansio, Kamnyonge, Bukama, Kibumae, lakini kuna Busegwe na zahanati zetu zingine. Ubarikiwe na Bwana. Bwana akubariki.